La Bwana libarikiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena. Karibu tena, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu kwa Mungu, na vile vile nikukaribishe wewe msikilizaji. Mimi ni rafiki yako na ndugu yako Mchungaji Emmanuel Edward Sinduije, na kama ungependa kujifunza zaidi, lipo grupu la Hakuna Gumu. Utajifunza zaidi na utamwona Mungu akikutetea katika kila hatua. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu kwa Mungu, tujifunze pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa sababu ya msikilizaji huyu uliyempa neema, uliyempa kibali, uliyempa hatua Bwana ya kuendelea kwa pamoja na mimi katika kila series ya masomo. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni kimbilio na tumaini. Asante kwa sababu hautatuacha, utakuwa pamoja na sisi na utaendelea kutembea pamoja nasi katika kipindi hiki. Karibu tena Bwana, uwe pamoja nasi kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ndugu msikilizaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu kwa Mungu. Leo utajifunza maadui 7 wanaoshambulia maono yako. Maadui 7 wanaoshambulia maono yako. Kila mtu ana maono. Kila mtu anayo maono. Maono ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maono ni picha ya kesho yako kabla haijafika. Kila mtu aliye na maono lazima anakutana na upinzani, lazima atapitia vita. Kila mtu aliye na maono. Hapa sizungumzii maono tu ya kanisa, maono ya huduma, maono sijui. Hapa nazungumzia mtu yeyote mwenye vision, mwenye future, mwenye mtazamo wa kufika mahali, huwa ana maadui. Kwa sababu maono yako yana thamani kubwa. Kwa sababu maono yako yana thamani kubwa, lazima uwe na maadui. Kwa lazima ujue maadui katika ulimwengu wa roho, maadui ulio nao katika huduma yako, maadui ulio nao katika maono yako. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kuna maadui, kuna adui anayelenga kuharibu hatima, anayelenga kuharibu hatima yako kupitia maono yako. Yaani kuna mtu unaweza kuwa naye ni rafiki, na kuna watu mpaka leo imefika kwenye maisha kwa sababu ya marafiki mlio waamini. Huduma zimekufa, wito umeharibika, ndoa zimeharibika, uchumi umeshuka kwa sababu ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu tena. Yesu akutetee. Ninakwambia jina la Bwana libarikiwe. Yesu akutetee ili jina lake litukuzwe. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi. Kuna maadui 7. Adui wa kwanza, watu wenye wivu na chuki. Mwanzo sura 37 mstari wa 11, ndugu zake wakamwonea wivu. Kina nani? Ndugu zake Yusufu. Si kila anayekusikia anafurahi. Si kila anayesikia ulipofika anafurahia maono yako. Wengine wanaona kama tishio, matokeo ya hicho ulicho nacho. Kwa hiyo wanapinga, wanakudharau, wanapanga kukuzuia. Yusufu aliuzwa kwa sababu ya maono yake. Kwa wewe, kitu cha kwanza ni wivu wa watu. Ndio maana tukifika sehemu nitakuja kukufundisha njia 7 za kulinda maono yako. Njia 9. Tukifika sehemu nitakufundisha njia 9 za kulinda maono yako. Namba 2, hofu na mashindano ya ndani, self. Hofu na mashindano binafsi. Mungu akukupa roho ya woga. Timotheo wa pili 1:7. Adui mkubwa si nje, adui mkubwa yuko ndani. Mawazo kama sitaweza, hofu na mashindano ya ndani ya binafsi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile hofu ya ndani ya binafsi inaweza kupelekea ukakwama. Na ukasema mimi siwezi kufika pale, mimi siwezi, kwa kweli nimeshakata tamaa. Haijalishi kuna watu walioamini wakakurudisha nyuma, amka. Haijalishi kuna watu walikukwamisha, amka. Kwa hiyo dhambi na maisha yasiyo matakatifu, namba 3. Kama unataka kuua maono yako na ndoto zako, ishi maisha ya dhambi. Kama unataka kuua ndoto na maono yako, ishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Amen. Kaisome. Kama ningaliangalia uovu moyoni mwangu. Kasome. Dhambi uzima neema. Hufunga milango. Maono yanahitaji moyo safi. Dhambi huharibu safari ya maono. Dhambi huzima neema. Hata kama ulikuwa na nyota inawaka, lakini dhambi unapoifanya inazima neema, inakwamisha maono. Kuna watu wamezika huduma zao, wamezika huduma zao kwa sababu ya mapaja ya wanawake, wamezika huduma zao kwa sababu ya fedha za aibu, wamezika huduma zao kwa sababu ya viuno vya mabinti, kwa sababu ya vifua vya wanaume. Wamezika hatima zao, hawajui kesho yao, hawajui maisha yao. Walikuwa na moto ndani yao, walikuwa na neema ya kibiashara ndani yao, lakini kwa usiku mmoja na mchana mmoja na asubuhi moja wakalala na binti fulani, akalala na mwanaume fulani, kumbe alikuwa ni agent, akapoteza kila kitu, akauza utu wake, akauza maono yake, akauza kusudi lake ambalo Mungu amemuitia kwenye dunia. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Kwa jaribu kuangalia, dhambi huharibu safari ya maono. Safari yako ya maono imeanza kuharibikia wapi? Kabla hujaanza kuzungumza mambo mengi, kabla hujaanza kujitetea, jaribu kutafuta safari yako ya maono imeanza kukwamia wapi. Pale ulipoanzia kukwamia, tunaanzia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4, kukosa uvumilivu. Kuna watu wanataka vitu vya shortcut. Ibrania 10:36. Unahitaji saburi. Watu wengi huacha njiani, wanapochoka, wanakata tamaa, wanaacha maono. Haraka isiyo sahihi huharibu maono. Hamna vitu vya shortcut. Lazima upitie maumivu, lazima upigike. Lazima watu wakuache wakunene vibaya. Utakuwa unasusa susa vitu vingapi, utaacha vitu vingapi? Sikubali kususa wala kuacha vitu. Kwa nini uache vitu? Kwa nini ususe? Usikubali kususa, usikubali kuacha vitu. Unachotakiwa kufanya lazima ukatae. Usikatae kukwamishwa, vumilia. Hakuna mimba inayozaliwa kwa mwezi mmoja. Mbeba mimba mwenyewe anasubiria miezi 9. Mama anasubiria miezi 9 akingoja mtoto. Ile ndio uvumilivu, anavumilia adha za kutapika, adha nyingi, adha za kuumwa kichwa, adha za mzigo anaobeba miezi 9. Kwa kuna mtu mmoja anataka tu kuamka haraka haraka anyanyuke, lakini hata nizungumze na wewe hauwezi kunyanyuka kirahisi. Huduma inahitaji maombi, inahitaji uvumilivu. Uvumilivu lazima ulipe gharama. Niliwahi kusema wokovu ni bure, lakini upako ni gharama. Wokovu ni bure, kutendewa jambo ni gharama, lazima ulipe gharama, ufunge, uombe, ujitese ili Bwana aweze kufanya. Hivi nakufundisha mimi, unapokea audio na mafundisho, ninalitumia gharama za studio, kuedit na vitu vingine. Kwa naumia. Kwa nini naumia? Kwa sababu naitaka roho yako wewe na kutaka wewe mjue Yesu. Wache kudanganyika na injili za sasa. Wache kutangatanga kuwa malaya wa kiroho. Ndio maana maono yanahitaji uvumilivu. Adui wa kwanza ni kukosa uvumilivu. Adui wa tatu kukosa uvumilivu. Hii ni adui wa nne. Adui wa tano, mazingira mabaya na watu hasi. Korintho wa kwanza 15:33. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazingira huathiri maisha ukiwa na watu wasiokuamini, wanaokukatisha tamaa.
Angalia aina ya watu, maono yako hupungua nguvu. Angalia huduma yako na watu wa aina gani. Kuna watu sio sahihi. Kuna watu hutakiwi kuwang'ang'ania kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo ndoa. Kuna watu hutakiwi kuwakumbatia na kuambia siri zako na vitu vyako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani sana niseme na wewe nikutie moyo. Angalia aina ya mazingira mabaya na watu wanaweza kuwa tatizo, sababu wanaweza kuwa mwiba katika maono yako. Unaweza ugeuka kuwa maadui na ukaacha hata unachokifanya. Kuna wangapi walianza uchungaji vizuri wameshaacha uchungaji? Kuna wangapi wameanza uimbaji vizuri, lakini kilichofanya waache uimbaji maneno. Maneno ya watu yamewapelekea waache huduma, waache wito. Bwana Yesu asifiwe. Shetani siku zote hana nguvu, lakini wewe utampa nguvu kwa kukosa umakini, kupenda kila mtu ajue vya kwako, kupenda sifa inaua maono. Kila mtu apate taarifa zako, kujiselfie, kuweka hadharani mali zako na vitu vyako na biashara zako. Hii inakuwa ni changamoto, maono yanakufa. Namba 6, shetani na nguvu za giza. Waefeso 6:12, hatimaye mzidi kwa hodari. Kushinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kuna vita vya rohoni. Shetani hupinga maono ya Mungu yaliyoko ndani yako. Anatumia kukuchelewesha, kuharibu, kuchanganya. Maono makubwa huvuta vita kubwa. Kwa vita unayoipitia ni kwa sababu ya maono uliyoyabeba. Vita unayoipitia ni kwa sababu ulichokibeba. Umeichokibeba sio cha kawaida. Ulichokibeba ni kitu kikubwa. Ulichokibeba sio kitu cha kitoto. Kwa lazima utunze maono yako kama yai. Ni lazima uwe makini, nani namshirikisha, nani namweka kwenye huduma, nani. Kuna watu mliwaamini wewe wasaidizi wenu kwenye huduma, wakaja wakapiga huduma, huduma ikasambaratika, wakatengeneza skendo. Yametukuta kwenye huduma, tuliamini watu, mwisho wa kuamini watu kilichotokea ni uharibifu. Tuliwaamini watu, tulitamani nao watu watuelewe, hawakutuelewa. Lakini mwisho kumbe hujui nia ya mtu ya ndani nini. Nia ya mtu ya ndani huenda ilikuwa ni uharibifu na akaharibu kweli. Lakini wewe hukujua. Wewe hukujua. Ndio maana nazungumza na wewe. Fika kipindi unielewe. Badilika. Nguvu za giza zingine zinaletwa na marafiki uliowaamini. Amekuja kwa namna ya mtu. Namba 7, kuto kumtegemea Mungu, kutegemea nguvu zako. Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Maono ya Mungu hayawezi kutimia kwa nguvu zako tu. Kimtegemea Mungu unapata msaada, unapata mwelekeo. Kujitegemea kupita kiasi huharibu maono. Kujitegemea wewe na kutegemea watu. Amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Maono ya Mungu hategemei mtu. Mungu si ameweka hicho kitu ndani yako? Mungu si ndo amekupa wito, ndo amekupa hiyo biashara, amekupa wazo la hiyo biashara. Simama na Mungu. Simama na Mungu, si ndo aliyekupa maono? Hautaki kukata tamaa. Acha kuweka tegemezi kwa mwanadamu. Mwanadamu ana nini? Atakusaidia nini mwanadamu? Acha kuweka tegemezi kwa mwanadamu. Kuna kutia moyo rafiki yangu, na kutia moyo ndugu yangu unayenisikiliza. Huenda huduma yako imekufa, imesheki, wito wako umerudi nyuma, ulikuwa na kibali, kibali kimekufa kwa sababu ulichafuliwa. Yaani kuna mtu anapambana wewe hajui, hawezi kupambana na maono na wito ulioko ndani yako. Wewe utabaki tu anapambana na jina na pambano, lakini kwa tu ukweli, mtu akitaka kuharibu maisha yako anaanza kuchafua jina lako. Mtu akitaka kuua maono yako anachafua jina. Jina hilo limebeba utambulisho wa kila kitu. Biblia inasema ili kuchagua jina jema kuliko mali. Jina limebeba utambulisho wako. Kwa mtu akija anakuja na target ya kukuchafua. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nataka nizungumze na wewe. Fika hatua ujue Mungu anaweza na Mungu anatenda. Ndio maana nazungumza na wewe katika majira haya na wakati huu. Bwana akupe neema ya kunyanyuka. Bwana akupe neema kumtegemea yeye, usitegemee watu. Wengi tulitegemea tukaingiza kwenye huduma, tukafanya shiadi nao wakatufilisi. Tukafanya shiadi nao wakatuibia, wakatutapeli. Haya ndio maisha ambayo watu wanaanza kuumia. Unakuta uamini mtu, mchungaji siamini mtu yoyote. Una mtu mwingine ameingia kwenye mahusiano kadanganyika, kavua nguo, amelala na huyo mwanaume ameachwa. Lakini alijirahisi. Kaja na vizawadi. Wewe unatishika na zawadi. Ukitishika na zawadi unazika maono yako. Ameleta vizawadi zawadi vyake amekupa, umelala naye, umevua nguo umelala naye. Na imepelekea watu kuishi maisha, wamezalishwa watoto wawili, watatu, wanne, watano, sita, hawahudumiwi. Sasa nakuhudumiaje likutamani na wewe ukajirahisi? Kuchelewa kuoa au kuolewa isiwe sababu ya wewe kujirahisi. Maana tegemezi unaweka kwa mwanadamu, akulipie kodi, akulishe, anatumia udhaifu ule ule, hakuhudumii, amekutelekezea mtoto, hujui chanzo ni wewe ambaye wewe ulikumtegemea mwanadamu, kumtegemea Mungu. Kuzaa na kuto kuolewa haina sababu kwamba ndio wewe hutaenda mbinguni au ndio wewe kwamba hutaolewa. Wapo waliozaa na wanaolewa. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya maono yako, maadui wa maono yako, you have to be careful katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuwashinda hao maadui, kuna njia ziko tano. Njia ya kwanza, omba na kuwa karibu sana na Mungu. Omba na kuwa karibu sana na Mungu, lakini omba kuimarisha maono. Omba sana, ombea maono sana. Lakini namba mbili, linda moyo wako. Usikubali hofu na maneno mabaya. Usikubali hofu na maneno mabaya. Kataa, linda moyo wako. Jichunge, jitenge na maneno mabaya. Ujue udhaifu kama nikisikia maneno moyo wangu unadondoka, usisikilize. Timka, ukisikia wanaongea ondoka. Namba tatu, chagua watu sahihi. Kaa na watu wanaokuinua, watu wanaojua thamani yako. Asiyejua thamani yako usimpe thamani. Usilazimishe ujulikane. Usilazimishe mtu akujue wewe ni nani. Acha Mungu awaambie wewe ni nani. Acha Mungu aliyekupa hicho awaambie wewe ni nani. Lakini pia namba 4, ishi maisha ya utakatifu. Hii hulinda neema ya wito na huduma na kusudi na. Ukitenda dhambi, neema inaondoka. Namba 5, kuwa na uvumilivu. Maono yana muda wake. Uvumilie, usitake vitu vya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usitake vitu vya haraka haraka, vitakusumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, nimeumia mpaka kufika hapa, ni watu niliowaamini wameniumiza, wamenikatisha tamaa. Naomba unisaidie, naomba unirehemu Bwana, naomba uniokoe, naomba uniinue. Yesu, naomba unisaidie. Natangaza msamaha. Moyo wangu umebeba uchungu dhidi ya watu walionikwamisha na kunirudisha nyuma. Naomba uniinue Bwana, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Roho zote za giza na mifumo mibaya ya kuzimu haina nafasi. Ninabomoa roho zote chafu na mikataba yote michafu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hakuna mapepo, hakuna majini yatakayonivuruga. Weka roho ya utulivu na uvumilivu ndani yangu. Weka roho ya maombi. Nipe ishara anapokuja mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu. Ukanisaidie Bwana Yesu na ukanitetee. Asante kwa sababu umenipa hekima na maarifa ya kujua maadui wabaya katika maisha yangu, na umenipa kuelewa kwamba maadui wabaya ni kina nani. Yesu Kristo, nichagulie marafiki wazuri, nichagulie marafiki wazuri watakaotembea na mimi katika maono, katika jina la Yesu. Yeyote ajaye kama adui, katika jina la Yesu. Yeyote ajaye vibaya, katika jina la Yesu. Ninabomoa mikataba na roho zote za giza. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja nami. Sitategemea akili yangu wala kuwategemea watu, nitakutegemea wewe. Roho Mtakatifu, nipe maarifa, nipe hekima, ukawe mwalimu katika kila hatua. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetenda na umefanya. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa msikilizaji huyu ambaye Bwana amekuwa akipita katika hiyo changamoto na huenda alikata tamaa. Bwana, ninauinua moyo wake na kuamsha moyo wake upya, ukamdhihirishe na kumsimamisha kwa namna kipekee. Mkono wako wenye nguvu ukaonekane kwa namna kipekee, ukadhihirike na kumtendea mambo mema Bwana, ukampe hatua tena upya. Alikuwa amekata tamaa, nenda kaamshe moyo wake na kumwinua kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa sababu hutamwacha, utakuwa pamoja naye na kumwinua kwa namna kipekee katika jina la Yesu Kristo. Nenda kamdhihirishe na kumthibitisha kwa utukufu wako katika maono alionayo katika biashara, kampuni, hata huduma na uimbaji alionao Bwana. Nenda kampe hatua kwa utukufu wako na neema yako Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki. Ikiwa umebarikiwa, share audio hizi na mahubiri yako wengine, lakini pia unaweza kusapoti huduma hivi. Unavyosikiza audio zetu hizi tunazirekodi kupitia studio, na sisi bado hatujawa na studio na tunalipa fedha. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya ya kipindi cha Hakuna Gumu, unaweza kusapoti huduma kupitia namba 0789 0789 95 05 80. Wewe ambaye uko nchi yoyote ni alama ya plus 255789950 50580. Mungu akubariki. Mungu akutendee mambo mema sana katika maisha yako. Barikiwa.